Disability is not inability. We're all the image of God. Disability is not inability. We're all the image of God.
Inakuwaje bana, uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawaida bana, tunakuambia bana, disability is not inability, na leo ni siku ya International bana Day for Persons with Disabilities, yani siku ya kusherehekea watu wote ambao wana ulemavu duniani. Na leo tuko hapa ndani ya maeneo ya Buntwani Waterfront Park, tumekuja kupiga story ama tumekuja kwenye maadhimisho ama kwenye sherehe hiyo kujionea, lakini pia kuna vijana ambao wameweza kuonyesha kwamba ni kweli bana, disability is not inability. Inakuwaje bro?
Poa poa sana.
Hebu nipatie mwanzo relax kidogo, nipatie mistari kidogo by the way hiyo ngoma.
God is a creator who create you and I. It's a provider who provide all that you have. Don't ignore yourself, no matter how you are. Either you are blind, don't give up. Either you are dumb, don't give up. Either you are blind, don't give up. Natosha.
Eh, fresh nakubali sana eh. Yaani haitaki kujua, yani kama labda hauna uwezo wa kuona usife moyo, hauna uwezo wa kusikia, hauna uwezo, kuna part yako iko, yani kuna part yako duniani kunayo, sio ama vipi? Kuna role yako.
Ni hivyo.
By the way, nimekuona pia umeperform mbele ya Deputy Governor. Umejisikiaje siku ya leo na unajisikiaje kuwa part of hii, by the way, hii siku?
Mi nimesikia raha sana, nimesikia raha sana, japo sio mara ya kwanza kuperform mbele ya deputy governor wala governor, lakini
Viongozi wengi wa serikali wote wa Kilifi.
Nimesikia raha sana kwa sababu ile wameniselect ya kwamba mimi ndo nitakuwa kama guest artist wa hii event ya leo. Nimejisikia niko poa kabisa.
Okay. Umeimba hiyo ngoma, labda wewe unafanya music kama ni hiyo tu ngoma ulikuwa umetengeza?
Mi nafanya music bro.
Okay, labda ni gani zingine ambazo umefanya?
Kuna ngoma nyingi sana, kuna cause mimi mwenyewe ni Mgiriama, kuna ngoma nimefanya Kigiriama, kuna ngoma nimefanya ya 16 Days of Activism ambayo ndo ni ngoma mpya. Then kuna ngoma nyingi sana nimefanya, niko na kama around 6 7 songs.
Okay. Na leo hii umeona watu wamekuja wamewakilishwa, unadhani mmewakilishwa ipasavyo?
Mi nitasema tumewakilishwa ipasavyo kulingana na venye mi mwenyewe nimeona, japo kuna wengine labda upande mwingine hawako. Ulemavu hatuko kwa kategori moja, kuna ulemavu wa tofauti tofauti, so kuna wale wenye labda hawaoni, wameona labda kuna wale wenye wako na wheelchairs labda, so sitasema kwamba kila mmoja amefikiwa yale malengo alikuwa akitarajia, lakini kwa upande wangu mimi nimeona county imetia juhudi sana.
Okay, ungepewa nafasi moja uambie ama uongee na viongozi ambao saizi wako serikalini, uambie tunataka hivi na hivi, ungewaambiaje kitu kimoja?
Mi ningewaambia kwamba walemavu tuko na uwezo wenye tunaweza tukafanya na pia sisi wenyewe tukajimudu. Sio kwamba kila time kuona mlemavu ni mtu wa kuombaomba. Mtu kama mimi mwenye niko na talent, je, ile talent kama county ama kama government itafanya nini ili mimi nami nipate ile daily bread ya kwamba kila time ninapata chakula, ninaweza kujimudu kwa ABCD na nikaishi. So waangalie huyu ana uwezo gani, afanyiwe uwezo ule ule. So mimi naona wakiangazia sana, kwa hiyo ulemavu ni kitu gani chenye ana face na ni solution gani yenye atakuja nayo ili kupata ile favorable kwamba mtu fulani anaweza akafanya hivi, so tunamsupport na hiki. Kama mimi msanii, je, kwenda studio ama kupata studio nitapata vipi? Je, wananinunulia studio, vyombo vya studio ama wanani empower labda nifanye kazi mahali na mimi niekeze angalau niweze kujiekeza kwenye hizo sekta zenye ninaji.
Amazing sana na hongera sana. In case mtu anahitaji kukutafuta ama kufanya pia kazi nawe nakupataje?
Mimi kwa social media zote inajulikana kama Dagolo Da Boss. Dagolo.
Dagolo Da Boss.
Yeah.
Dagolo Da Boss. Kwa social media zote, Facebook, Instagram mpaka Kila mahali.
Yes. Kila mahali.
Mashabiki zako unaweza waambiaje, na pia hata kama unaweza tupatia 10 seconds pia kama ngoma nyingine pia itakuwa vizuri sana. Unaambiaje mashabiki wako?
Mi mashabiki zangu nawaambia kwamba kuko na mipango yenye ni mizuri ya kwamba huu mwaka kwa sababu tumemaliza, next year kuna vitu zenye kama mlikuwa mnajua Dagolo atabadilika awe Dagolo wa kweli, kwa sababu hii industry ya music ninaona kuna vitu fulani fulani zenye zinastahili pia mimi niwe niko nazo. So nina wa promise kwamba pia mimi nitakuwa kama wale watu wengine, kwamba kama ni kujibrand, sasa hapo nitakuwa najibrand vizuri, japo mipango hiyo nitaweka kwa mabano sasa.
Okay.
Amazing sana. Tupe mistari miwili mitatu ya ngoma nyingine moja kidogo tu, kiduchu, japo kiduchu.
Maisha garero si herega jana, ukikala na dama lazima umboze gana, dagolo zako mala manji na gamanya, sidima kupigana bado naririkana, nyumbani ni mala jana malala na nzala. Asante.
Au sio? But that was an amazing conversation na one of an amazing G Dagolo Da Boss amesema bana, disability is not inability. In case pia unahitaji kumfuatilia, waweza kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii yake. Dagolo Da Boss amesema hivyo by the way. Amesema disability is not inability by the way. Make sure mnamfollow pia, mnamsupport na pia mna comment kwa kazi zake na pia mnajaribu kumsaidia na pia kushare kazi zake by the way. Itakuwa inapendeza sana. Napenda pia vibe ya kwake by the way, yako very positive. Bana, hii ni Shampuz Media. To follow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, popote na YouTube. Alafu make sure pia unapiga comment ya kwako bana. Mimi kama kawas, bana, mimi naitwa Shaban Francis. Mega shout out to the guy behind the camera, Mr. Dena.
Watoto hivi leo wanalala njaa, kisa wazazi walishatengana, wanayaona mateso, Mola wepushie haya, mimba za mapema pia zimejaa, liko wapi suluhisho? Iweje tuone unyanyasaji na tufumbie macho.